Familia moja huko Kisii inaomba serikali kumsaidia mpendwa wao ambaye amekwama huko Dubai kwa zaidi ya mwezi mmoja sasa baada ya kupatikana na Mogoka ndani ya mzigo aliopewa katika uwanja wa ndege wa Dubai. Aidha, jamaa huyo kwa jina Evans Nyasimi kwa sasa anahangaika ughaibuni kwani hata gharama ya wakili imekuwa kizungumkuti kwake.
Eneo la Sare katika mpaka wa kaunti ya Kisii na Migori, tunakutana naye Lilian Bosibori akiendelea na shughuli zake hapa kwake. Mama huyu na familia yake iliyoko maeneo ya Magwagwa kule Nyamira wanahangaika kufuatia kuzuiliwa kwa mpendwa wao huko Dubai. Hapa anaelezea kilichojiri kabla ya mumewe Evans Nyasimi ambaye alikuwa fundi wa magari kupata kazi kule Dubai.
Alipokuwa anasafiri, kuna kijana ya shemeji yake ilisemekana ampatie viatu apelekee kazini yake mwenye ako Dubai. Akaenda akapewa viatu, viatu ilikuwa ndani ya box na box ilikuwa sealed. Yeye akachukua viatu akaweka ndani ya bag akaendelea na safari.
Ila hakuweza kufika salama kama alivyotarajia. Nyasimi akitusimulia yaliyojiri kwa njia ya simu.
Ile ya kuskani, kumbe hiyo viatu ndani waliweka Mogoka na mimi sikujua. So ile process ya kuskani mashini na detect na kitu hapo, nikaulizwa umebeba dawa, so nikastuka, dawa gani unaniuliza? Because kitu yenye nilikuwa nimeweka kwa hiyo bag ni Colgate.
Kwa sana kukosekana kwake hapa maisha imekuwa ngumu. Kila kitu inanitegemea hapa na kwao nyumbani, kwa sababu babake mzazi hayuko, mama yake hajiwezi. Kila kitu kinaniangalia mimi. Watoto kwenda shuleni ni mimi.
Mahangaiko sawia yakidhihirika kule Magwagwa, familia yake ikitaka serikali kuingilia kati ili mwanao awachiliwe huru.
Hata kukunywa pombe hajawahi kunywa. Yeye ni Mwadventista kutoka utotoni, anahitaji usaidizi. Hata mnapoangalia kwa hii boma hakuna kenye kitaweza saidia. Hakuna hata ng'ombe nzuri hata itaweza uzwa.
Tunahitaji Wakenya wenzetu mtusaidie. Mnisaidie bwanangu apate haki yake hapa Kenya na apate haki yake pale Dubai. Honestly, bwanangu si mtu wa mihadarati, kwa sababu alipopimwa pale alipatikana yeye hajawahi tumia mihadarati.
Kwa sasa wanaishi tu kwa matumaini kwamba ipo siku watakutana tena. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Kisii.